E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu zaidi ya watano ambao ni wanafamilia kabisa, marafiki wa karibu na Zuchu wameweza kufunguka hapa kwa Diamond Platnumz na kuonesha kabisa kwamba mtoto wa Zuchu jina lake linaanzia na K. Kuna watu ambao wanabashiri kuwa itakuwa amempa jina la Hadija. Itakuwa amempa jina la Hadija. Watu wanasema Diamond Platnumz mtoto wake jina lake linaanzia na K. Kwa hiyo wanamuita Baba K, Baba K, Baba K. Sio Baba Kijacho. Jina la mtoto ni K. Sasa K nani? Watu wanasema itakuwa labda Hadija. So unajua Hadija na yenyewe inaanzia na KH. So Baby Naji, Masha Love, Baila, wote hawa wamedai kwamba Zuchu mtoto wake anaitwa K. Masha Love ni rafiki wa karibu sana na Zuchu. Ndio maana hata kwenye ile Zuchu Imbeju Masterclass Zuchu alisema kuwa mtu wa kwanza kumsindikiza Zuchu kwenda Masaki kununua kiwanja alikuwa ni Masha Love. Alikuwa ni Masha Love. Lakini pia apartment Masha Love anazijua zote apartment za Zuchu. Unaona bwana. Kwa hiyo Zuchu ni rafiki sana wa Masha Love. So Masha Love anasema ametia comment kwa Diamond Platnumz na kusema mtoto wa Zuchu anaitwa K. Amemuita Diamond Platnumz hongera sana Baby K. Hongera sana Baba K, sio baby, Baba K. Lakini pia Baby Naji, Baby Naji huyu ni mke wa Lizer Classic na ni producer pale Wasafi. Na kwenye kila shughuli ya Zuchu Baby Naji yuko pale. Kila shughuli ya Zuchu Baby Naji yuko pale. Kwa hiyo naye amemuita Diamond Platnumz Baba K. Means kwamba kuna uwezekano mkubwa mtoto jina lake linaanzia na K. Mtoto anaanzia kama hawatakuwa na maana nyingine. Lakini pia Baila huyu ni stylisti wa Zuchu, stylist wa Zuchu, stylist wa Zuchu, designer wa Zuchu, muda mwingi wa kuote na Zuchu. Naye pia ameweza kuthibitisha hilo kuwa mtoto ambaye Diamond Platnumz kazaa na Zuchu anaitwa K, ambapo Baila amemuita Diamond Platnumz Baba K. Amemuita Diamond Platnumz Baba K. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kuwa mtoto ni K. Sasa watu wanasema hiyo K wana maana gani? Au Khadija Kopa? Mimi na wewe hatujui. Wanasema muda ndo kila kitu. Nadhani tungoje muda sahihi. Hapa anasema huyu hapa anasemaje huyu? Huyu hapa anasema hapa naona kabisa Zuchu kuachwa sio leo. Kwamba bwana Zuchu anaweza asiingie kwenye wale miongoni mwa wanawake walioachwa na Diamond baada ya kujifungua, au sio? Inawezekana. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Huyu anasema kuwa uzuri wa kucheza mechi bila viatu ndio huu sasa. Umetisha sana Diamond Platnumz. Huyu ni Haji Manara. Anasema ila wewe jamaa, kwa sababu kwamba yani muda wote ulikaa kimya kaka mpaka Diamond kaposti. Huyu anasema kwa hiyo unamsema bosi wako. Huyu anasema baadaye kwenye kwamba baadaye kwenye mimbari ya mtoro anasema zinaa haramu humu unasifia, kazi unayo siku ya hukumu. Huyu akaja akasema hongera sana new dad in town. Hongera sana new mom in town Zuchu, karibu nyote kwenye safari ya uzazi. Huyo ni Akothee kutokea Kenya. Haya bwana. Huyu hapa anasema kuwa hizi picha Diamond Platnumz zikatumiwa au kachukua Instagram. Huyu akaja akasema hebu fanya kazi Ijumaa bado wewe. Huyu akaja akasema mambo ni mengi kweli kweli. So huyu hapa anauliza eti hizi picha Diamond Platnumz zikatumiwa na Zuchu au kazitoa Instagram. Haya, huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Huyu anasema nani tena akatoa nyimbo mpya mnaizima. Huyu anasema kwamba hongera sana, hongereni sana. Huyu hapa anasema si mchezo hii. Si mchezo hii.
Huyu akaja akasema Nasibu ametoa adhabu kali. Huyu akaja akasema kwamba acha mambo yako, nenda kachambue ball kwanza, Diamond Platnumz to the world. Haya. Huyu anasema kwamba over 0.5 imetoa. Huyu ni Taivina. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba umuite jina langu Rashidi. Huyu akaja akasema hilo jina limepita ndugu. Huyu akaja akasema hongera sana Simba. Huyu ni Piptida ambaye alidai kuwa wanawake wa Diamond Platnumz wengine waliozaa naye watoto wao si halali, ni haramu. Huyo wa Zuchu huyo ndo halali. Huyu hapa anasema kuwa mnafiki sana wewe, kaa pembeni. Huyu akaja akasema bado wewe lini mama mtu. Huyu anasema Piptida wewe naye umeweka vijiti, tukimwaga mbegu zetu zinaungua, utazaa lini? Huyu anasema mbona unamkosea heshima sana mama mtu wangu wewe. Huyu anasema Pipi, unaonekana umefurahi kweli, maana una comment kila sehemu kwenye hii post. Huyu anasema Pipi, huja comment kama kule mbona? Akasema wote wake wazuri. Huyu akaja akasema kwamba aibu utaona wewe. Huyu akaja akasema kuwa Maimartha uko wapi? Rushaina by the way akaandika kuwa aibu utaona wewe. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kuelewa kwa sababu kwamba Rushaina shemu anaga shobo. Huyu akaja akasema Rushaina, kabla sijasoma comment nimesema aibu utaona wewe, alafu comment ya kwanza nakutana nayo he. Huyu akaja akasema kwamba hichi ndo kitu nilikuwa nasubiri. Diamond Platnumz umejua kunifurahisha. Huyu akaja akasema kwamba sana jamani, tumefurahi mno. Sasa mimi nafurahi pia. Huyu anasema kwamba wambea hoi. Kwa hiyo akaja akasema kwamba bado mimi. Huyu akaja akasema mashallah. Huyu akaja akasema tutachanganyikiwa mwaka huu. Huyu anasema wachambuzi kazi mnayo. Wachambuzi kazi mnayo. Huyu anasema kazi hii si ndogo. Huyu hapa anasema kuwa Diamond mambo sema, Diamond mambo sema poa please. Gladness akasema mama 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 mama. Huyu anasema kwamba lazima mchanganyikiwe. Kredio akasema mambo si ndo haya. Huyu anasema kwamba huyu huku mshauri chochote hivi. Huyu akaja akasema nasemaje huyu? Anasema Kredio sasa zamu yako. Huyu anasema Kredio kazi kusema mambo ndo hayo. Wewe kwa V dola vipi hatuoni? Huyu anasema Kredio na wewe toka hapa. Unabaki kubwela bwela tu. Anasema kwamba piga comeback. Kwa sababu kwamba bado wewe sasa waja wanasubiri kwa hamu. Huyu anasema kwamba umeona Anasema bado wewe au Shemu ana plani yake nini? Huyu anasema kwamba huyu anasema kwamba kwa sasa Kiredio bado zamu yako.